Kuondoka kwa nyota Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga kumeibua jambo kwa star wa timu hiyo Pacome Zouzoua. Aziz Ki ameuzwa kwenda Wydad Casablanca ya Morocco na tayari ameshajiunga na klabu hiyo ambayo iko kwenye maandalizi ya kujiandaa kwenye michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu. Kocha wa ASEC Mimosas Julie Chevalier ametabiri kitakachomtokea Pacome ndani ya Yanga baada ya kuondoka kwa nyota Stephane Aziz Ki. Chevalier amesisitiza kuwa hiyo ni fursa kwa Pacome na kama kocha akijipanga vizuri atakwenda kuwa star mkubwa klabuni hapo kwa kukiwasha kuliko hata mashabiki walivyokuwa akimjua nyota huyo. Amekiri kwamba awali Pacome alikuwa akibanwa kwa kuchezeshwa namba isiyokuwa yake tofauti na alivyokuwa akimtumia pale katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Mastaa hao wawili waliwahi kucheza pamoja ASEC na walikutana tena msimu uliopita katika kikosi cha Yanga, huku Aziz Ki akimtangulia Pacome mwaka mmoja kutua Jangwani. Kocha wa zamani wa mastaa hao amesema kwamba kuondoka kwa Aziz Ki kunaweza kusiwe taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga. Wengi hawajapenda kuondoka kwa nyota huyo, lakini ikawa fursa kwa Pacome Zouzoua kuweza kuonesha makali yake. Kocha huyo amesema kuwa uwepo wa mastaa hao katika kikosi kimoja ulikuwa mzuri, isipokuwa ulipunguza sana makali ya Pacome, kwani hakucheza kwa kiwango kikubwa ambacho anakifahamu kuhusu nyota huyo. Amenukuliwa akisema, ndani ya misimu miwili Yanga, Pacome bado hajacheza kwa kiwango kikubwa, lakini shida ilikuwa hapati nafasi anayotakiwa kucheza, amesema kocha huyo. Kama kocha wa Yanga sasa ataanza kumpa Pacome nafasi ya Aziz Ki, itakuwa tishio kwa viungo wengine na nyota huyo atawika, kwani hilo ndio eneo linalomfanya kuwa hatari zaidi. Ameongeza kuwa Pacome licha ya kucheza pembeni bado amekuwa hatari kutengeneza na kutumia nafasi, ila anatumaini atafanya vyema sana msimu ujao. Rekodi zinaonyesha kuwa Aziz Ki msimu wake wa mwisho, yani 2021-2022, ndiye aliyekuwa mfungaji bora wa kikosi cha ASEC, na baada ya hapo akatimkia zake Yanga. Baada ya kuondoka msimu uliofuata, yani 2022-2023, Pacome alirithi nafasi hiyo kwa kufunga mabao 7 na kuwa mfungaji bora, kisha naye akatimkia Yanga. Na walipokutana Yanga, Aziz Ki alikuwa akicheza namba 10 huku Pacome akichezeshwa kutokea pembeni kama winga, licha ya kwamba ASEC alikuwa akitumika kama kiungo asilia, yaani nambari 10. Hivyo kocha huyo anaamini kama kocha wa sasa wa Yanga akiamua kumpa nafasi ya kucheza nambari 10 Pacome Zouzoua atakwenda kuwa tishio zaidi katika kikosi cha Yanga. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi kama kawaida, wakizungumza kuhusu jambo hili ambalo amelizungumza kocha wa ASEC Mimosas kumhusu nyota Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua kwamba kuondoka kwa Aziz Ki ni fursa kwa Pacome kuweza kuonesha makali yake. Sasa maoni nitakwenda kusoma comment kama ifuatavyo. Huyu anasema na ikawe heri inshallah. Huyu mwingine anasema profesa. Huyu mwingine anasema Pacome hawezi kuwa kama Aziz Ki, anapenda kukaa na mpira sana bila sababu, ndio maana mpaka sasa bado anaonekana kuwa machachari tu na takwimu hazimbebi. Huyu mwingine anasema nani kamuuza Aziz Ki? Sawa, hakuna haja ya kwenda sokoni kutafuta namba 10, mpeni profesa anachotaka alafu asogezwe kwenye namba 10 kwisha. Hilo jambo linakuwa limeisha hivyo. Mashabiki wengine wanapongeza, wengine wanabeza. Mashabiki wengine wanapongeza huku wengine wakibeza, lakini kama unavyoelewa huu ndo mchezo wa soka. Kila mtu anaongea kile ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake. Wewe maoni yako ni yapi? Je, ni kweli kwamba Pacome atakwenda kuziba pengo la Aziz Ki pale endapo atakabidhiwa majukumu ya kuitumikia nambari 10? Ataonesha makali yake kama ambavyo kocha Chevalier anazungumza? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Mike Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka.